Sasa ni muda mwafaka, anataka kukuaga baba. Anazijua juhudi zako, ndio maana amesema wewe sio mzee, wewe ni dokta. Kwa sababu ya yote uliyomfanyia, ulihakikisha binti anasoma, ulihakikisha binti anakuwa kwenye misingi mizuri. Sasa binti ni zamu yake kukuaga, aseme baba kwa heri. Kabla hajakuaga, hebu mwelezee huyu binti ni mtoto wa namna gani kwa kati ya watoto wako.
Bwana Yesu asifiwe. Sifa yake kubwa kwangu mimi ni binti ambaye anatupenda sana sisi wazazi wake. Upendo unazidi kila kitu. Kwa hiyo hiyo ni sifa ya pili. Lakini nataka niwaambie ndugu zangu katika ukumbi huu, jambo ambalo linanishangaza, binti huyu ana uthubutu sana. Tangu akiwa mdogo, kila tukikaa anasema, baba, mimi nataka kusafiri kwenda nje ya nchi, na zaidi alikuwa anataja Marekani. Na katika maisha yake yote wimbo wake mkubwa ulikuwa ni kutaka kwenda nje ya nchi. Lakini nilimwambia unaenda nje ya nchi, mbona unasoma masomo ya biashara? Akasema mimi nitaenda nje ya nchi. Uthubutu huo uliendelea. Baadaye akasema nataka niwe air hostess kwenye ndege. Ameendelea kusema hivyo. Ghafla nikashangaa anapata kazi ya kuwa mhudumu kwenye ndege. Na kwa kweli amekuwa anasafiri kila wakati. Kwa hiyo nafasi ambayo ninaitegemea kwa sababu una uthubutu ni hiyo ya kwenda kukaa nje ya nchi sasa. Na ile ulikuwa taja Marekani. Mungu akutangulie, akufanikishe ili ukapate maisha mazuri huko.
Pigieni baba makofi tafadhali. Sasa ili tuamini maneno yako usiondoke. Hebu we kama unawakaribisha ukumbi mzima kwenye ndege.
Kidogo tu.
Kidogo.
Mabibi na mabwana, karibuni katika ndege yetu ya ATCL.
Naona ulivyosema 80, ulivyosema ATCL mzee akaongea kimoyomoyo, waambie na Bombardier. Chukua kipande kimoja unachoona kina hadhi ya Dr. Ngoje. Na jina lake kweli ni Ngoje, ndio maana muda wote yeye huwa anangoja tu. Halafu mwambie baba asante sana, amwe laini, amwe Bombardier assistant referee. Wow. Mzee Ngoje, mwambie mwanangu umenipa heshima. Msogezee baba achukue kipande kimoja amwage binti yake. Wow.
Bwana ni kwa nguvu zako mfalme,
Ni wewe nami nakutukuza.
shughuli zangu yawe umekuwa nami Bwana.
Ah, Ngoje. Hey.
Ni wewe nami nakutukuza.
We. We Ngoje we.
Asubuhi nimeamshwa, Bwana ni kwa nguvu zako Jehova.
Ha.
Ni wewe